Inashauriwa kuwa kutumia kitunguu saumu kibichi ni bora zaidi kuliko kilichopikwa kwa sababu baadhi ya virutubisho kwenye kitunguu saumu vinaharibiwa na joto kali. Punje moja au mbili za kitunguu saumu zinatosha kuupatia mwili wako virutubisho vyake muhimu kwa afya yako. Ili kuvipata virutubisho vyake vizuri, pia inashauriwa kutafuna angalau punje mbili za kitunguu saumu mapema asubuhi kabla ya kula kitu chochote. Ufyonzaji wa virutubisho mwilini umeonekana kuwa bora zaidi ukitafuna kuliko ukimeza bila kutafuna. Kama utashindwa kuvumilia harufu yake mdomoni, unaweza kukata punje ya kitunguu saumu vipande vidogo vidogo, viache mezani kwa dakika 10 kabla ya kuvimeza na kushushia na glasi ya maji. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, hizi ni baadhi ya faida za kiafya unazoweza kuzipata kwenye punje hizo mbili za kitunguu saumu. Ni chanzo kizuri cha vitamini na madini muhimu mwilini. Vitamini B6 na vitamini C, madini ya manganese na selenium hupatikana kwa wingi kwenye kitunguu saumu. Pia ni chanzo kizuri cha nyuzi lishe. Inasaidia kuongeza kinga ya mwili. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa kitunguu saumu kinasaidia kuongeza kinga ya mwili na kuongeza uwezo wa mwili kupambana na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Pia kimeonekana kuwa na msaada zaidi kama kinga ya mafua kinapotumiwa msimu wa homa za mafua. Inasaidia kudhibiti shinikizo la damu. Tafiti zimeonyesha kuwa virutubisho kwenye kitunguu saumu vinasaidia kushusha shinikizo la damu kwa watu wenye shinikizo la juu la damu. Virutubisho hivyo vinasaidia kudhibiti uzalishaji wa homoni ya angiotensin 2 ambayo inachangia kuongeza shinikizo la damu na vinasaidia kutanua mishipa ya damu kuruhusu damu kupita kiurahisi. Inasaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Moja kati ya msaada wa kitunguu saumu ni kusaidia kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini, mafuta ambayo yanaweza kuganda kwenye mishipa ya damu na kusababisha shida ya moyo kusukuma damu. Inasaidia kusafisha mwili. Virutubisho kwenye kitunguu saumu vinasaidia kusafisha mwili kwa kuondoa kemikali hatari mwilini na kuzilinda seli za mwili zisiharibiwe na kemikali hizo. Pia virutubisho hivyo vimeonekana kuwa na msaada wa kuzilinda seli za ubongo na kupunguza hatari ya kupata tatizo la kupoteza kumbukumbu hasa kwa wazee. Inasaidia kupunguza uchovu na maumivu ya misuli kwa wafanya mazoezi. Inasaidia kuimarisha mifupa. Tafiti zimeonyesha kuwa kitunguu saumu ni msaada hasa kwa wanawake ambao wamefikia ukomo wa hedhi kwa sababu kinasaidia kuimarisha afya yao ya mifupa. Pia kitunguu saumu kimeonekana kusaidia kupunguza maumivu kwa wanawake wenye maumivu ya jointi na wenye uzito mkubwa. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.